Makubaliano ya mwisho katika mkutano wa mazingira wa COP 27 bado hayajafikiwa. Jeshi la Rwanda lamuua mwanajeshi wa Kongo aliyevuka mpaka. Na waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak afanya ziara mjini Kiev. Habari kamili. Gisenyi. Wanajeshi wa Rwanda wamemuua kwa kumpiga risasi mwanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alivuka mpaka kati ya nchi hizo mbili hapo jana. Taarifa hii imethibitishwa na Wizara ya Ulinzi ya Rwanda na jeshi la Kongo. Mamlaka za Rwanda zimesema mwanajeshi huyo aliwasili katika eneo la Rubavu na kuanza kuwafyatulia risasi maafisa wa jeshi la ulinzi wa Rwanda. Msemaji wa jeshi la Kongo, Kanali Guillaume Ndjike, amesema askari huyo alijiunga na jeshi hivi karibuni na huenda alipotea katika eneo hilo la mpakani wakati wa doria ya usiku, huku akisema kuwa uchunguzi unaendelea. Mvutano umekuwa ukiongezeka kati ya Kongo na Rwanda. Siku ya Ijumaa, rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta na rais wa Rwanda Paul Kagame walikubaliana juu ya umuhimu wa waasi wa M23 kusitisha mapigano na kujiondoa katika maeneo wanayoyadhibiti mashariki mwa Kongo. Kiev. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ameitumia ziara yake ya kwanza mjini Kiev jana kutangaza msaada mpya wa ulinzi wa anga kwa Ukraine, wakati nchi hiyo ikisherehekea kuutoa tena mji wa kusini wa Kherson. Awamu hiyo mpya ya msaada itakuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 60 na itajumuisha makombora 125 pamoja na teknolojia ya kukabiliana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani zilizotolewa na Iran. Ukraine ilikuwa imeomba mifumo zaidi ya ulinzi wa anga ili kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi katika miundombinu yake ya nishati. Sunak aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano wa pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwa Uingereza itaendelea kuisaidia Ukraine hadi itakapopata amani na usalama.